Naitwa Doris William Mollel na haya ni maisha yangu.
Doris Mollel ni binti mbunifu mwenye mawazo makubwa tangu shuleni.
Kwanza ikabidi nikutane na designer wa kutengeneza kwa kitabu, kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nacho kichwani, ile school book niliyokuwa naiona kwenye international school, nataka niione hiyo hiyo kwenye shule ya serikali.
Jinsi walivyomjali na kumheshimu, wakaweka eneo lake kwamba huyu ndo muasisi wa gazeti letu, na wakaweka habari zake kidogo na za wengine.
Alipitia kipindi cha majonzi baada ya kufiwa ghafla na baba yake mzazi.
Na mdogo wangu alichoweza kukifanya ni kulia. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kichungu sana.
Hiyo statement ilimfanya Mheshimiwa Hakimu alilia, akawafukuza familia ile.
Alifuta machozi na kurudi shuleni. Alifanya vizuri na kuendelea na masomo ya chuo.
Kwa hiyo nikachaguliwa chuo cha Mwalimu Nyerere na nikaenda kusoma siasa na usimamizi wa maendeleo ya jamii.
Lakini mwanafunzi anapenda kuuliza maswali, kujua kila anachokisoma kitamsaidia nini.
Doris alipokuwa chuoni aliamua kushiriki mashindano mbalimbali ya ulimbwende na kufanya vizuri.
Kwa hiyo baada ya kuchaguliwa kwenye tatu bora kwangu ilikuwa faida na baraka.
Nilimwambia kabisa huwezi kufanya hivyo. You either go do that, you either choose me or that.
Basi yani nikafunga macho nikasema fine, mamangu kashanikubalia, ananitosha, yeye ndo ananijua kutoka nikiwa mdogo.
Doris aliamua kufungua taasisi ya Doris Mollel Foundation, taasisi ya kuwasaidia watoto wanaozaliwa wakiwa njiti.
Kaambia sikiliza, wewe ulizaliwa premature. Ulizaliwa na kilo 1 na gramu 400. Unaonaje ungebezi kule kwa sababu wale wanakosa vifaa.
Baada ya kumaliza Miss Tanzania, nikaanzisha rasmi taasisi ya Doris Mollel Foundation.
Na alinifanya nikamheshimu sana kwa sababu alionekana anajua anachotaka kukifanya wakati bado mdogo sana.
Nikaenda Tabata, nikashiriki, nikafanikiwa, nikashinda. Nilisikia vizuri. Nikaingia Miss Ilala ambayo nilikuwa naiogopa. Nikiangalia Miss Ilala wote walioshinda kina Hostemo, kina Jacqueline Mengi. Sasa jamani mimi nitaweza. Lakini nitaweza. Na mimi nitaweza kuingia kwenye historia ya warembo ambao wametokea Ilala.
Tangu tulipokuwa naye wakati anashiriki hayo mashindano, nilikuwa namuona ni msichana ambaye anajielewa, ni mtu ambaye ana haki kubwa sana. Unajua, unapokaa na kundi la watu lazima kuna baadhi ya watu utamjua tu huyo ana kipaji hiki au yukoje na ufahamu wake zaidi. Lakini Doris alionekana ni mtu mwenye ufahamu mkubwa mno.
Kupeleka ujumbe wetu kwa jamii kuhusu watoto njiti, na akakubali kuwa champion wa watoto njiti. Kwa hiyo kwetu tulifurahi sana. Nimeolewa mwaka 2018 mwezi wa 7 tarehe 1. Nikiwa nyumbani ni mama. Napenda kuwa mama kwa sababu mara nyingi huwaga ni mtu wa kupenda kushinda jikoni, yani napenda kushinda jikoni. Kuna muda mume wangu kama hapendagi yani nishinde jikoni kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini kitu ambacho ndo nakipenda kwa sababu napenda kupika. Kwa hiyo kama nina muda mara nyingi nitakuwa natengeneza chai, sijui cha mchana, chakula cha jioni, huwa napenda kuvifanya vyote nikiwa na muda. Naitwa Doris William Mollel na haya ni maisha yangu.